Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Leo ni siku ya 36. Funika macho yako tuombe. Baba wa rehema, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa siku hii ya leo ambayo umetupa kuiona. Tunalitukuza na kulisifu jina lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi. Nami ninaomba na kukusihi Baba wa rehema, fungua akili zetu tupate kuelewa maandiko. Nguvu zako na uweza wako. Wahudumie watoto wako walioko hapa nchini Tanzania na walioko nje ya Tanzania. Kutana nao katika mahitaji yao. Katika jina la Yesu Kristo, wafungue e Bwana siku hii ya leo. Badilisha historia za maisha yao siku hii ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Tunajifunza aina ya maombi yanayolenga kushughulika na vyanzo vya matatizo. Matatizo mengi sana ya kimaisha yanasimama kwenye msingi wa historia. Na historia inapoguswa katika ulimwengu wa roho, inafungua mlango wa kupata majibu ya kudumu. Na inakuwa hivyo kwa sababu vyanzo vinakuwa vimeguswa. Ukitaka kutatua tatizo, shughulika na chanzo, kwa sababu chanzo ndiyo kinabeba moyo wa tatizo. Na Mungu ametupa kujifunza somo hili ili atuponye na kutuvusha kwenye matatizo ambayo yamekosa majibu kwa maombi ya kawaida. Sasa bado tupo kwenye historia ya kukua kwako, na nataka niseme jambo muhimu hapa la kukusaidia. Katika ulimwengu wa roho hakuna ukomo wa kukua. Katika ulimwengu wa roho hakuna ukomo wa kukua. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8, maandiko anasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Sasa maandiko yanaposema kuweni, haizungumzi na watoto wadogo kwa jinsi ya mwili huu wa damu na nyama na mfupa, lakini anazungumza na watu wazima ambao kwa jinsi ya rohoni wanatakiwa wakue, kwa maana ya kuongezeka. Kwa hiyo tunapojifunza historia ya kukua, nataka uitazame katika upana wake. Katika ulimwengu wa roho, historia ya kukua bado inaendelea mpaka umri ulionao sasa. Lakini kwa sababu tunashughulikia misingi, kwa sababu tunashughulikia vyanzo, tunaanzia kwanza katika ngazi ya utoto wako. Halafu tutakuja kuangalia kipindi cha sasa ili tujue ni wapi maisha yako wewe kama wewe yameshikiliwa, ili tuweze kuomba na uweze kuvuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nilikwambia historia ya kukua imejengwa au inasimama juu ya misingi minne. Na msingi wa kwanza nilikwambia ni msingi wa watu waliokulea. Na msingi wa pili ni eneo ulilokulia. Na msingi wa tatu ni watu waliokufundisha. Na misingi yote hii niliyokutajia hapa imetumika kukutengeneza uwe jinsi ulivyo leo kiroho, imetumika kukutengeneza uwe jinsi ulivyo leo kiuchumi, na imetumika kukutengeneza uwe jinsi ulivyo leo kimaisha. Sasa leo nataka tuangalie msingi wa nne wa historia ya kukua kwako. Na msingi huo ni huu. Ni msingi wa marafiki. Msingi wa marafiki. Hebu sema marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa marafiki ni msingi wa muhimu sana, kwa sababu marafiki zako wanakueleza wewe ni mtu wa aina gani. Vladimir Lenin aliwahi kusema, "Show me who your friends are and I will tell you what you are." Akimaanisha ya kwamba nionyeshe marafiki zako ni akina nani, na mimi nitakwambia wewe ni nani. Marafiki ni watu wa muhimu sana kwenye maisha, kwa sababu wanahusika kutufanya tuwe jinsi tulivyo leo. Na kuna nguvu ya kiroho inayotoka kwa hawa marafiki inayoweza kubadilisha maisha ya mtu. Kuna watu ambao maisha yao ni mazuri leo kwa sababu walikuwa na msingi wa marafiki wazuri. Na kuna watu ambao maisha yao yameharibika kwa sababu walikuwa na msingi wa marafiki wabaya. Jambo la muhimu la kulikumbuka kila wakati ni kwamba Mungu akitaka kukusaidia katika maisha yako atakuletea mtu.
Na shetani akitaka kukuharibia maisha yako atakuletea mtu. Ngoja nirudie. Mungu akitaka kukusaidia katika maisha yako atakuletea mtu. Na shetani akitaka kukuharibia maisha yako atakuletea mtu. Ulimwengu wa roho ndani yake una pande mbili. Katika ulimwengu wa roho kuna upande wa ufalme wa nuru, ambapo ndipo kuna Mungu wetu aliye hai katika Kristo Yesu. Lakini pia katika ulimwengu wa roho kuna upande wa ufalme wa giza unaosimamiwa na shetani pamoja na pepo wabaya. Sasa katika ulimwengu wa roho, katika upana wake, kila ufalme umebeba watu ambao wameandaliwa kuja kwenye maisha yako kwa muda na wakati sahihi. Ufalme wa Mungu una watu ambao wameandaliwa kuja kwenye maisha yako na kukusaidia utimize kusudi la Mungu hapa duniani. Na ufalme wa giza una watu pia ambao wameandaliwa kuja kwenye maisha yako kwa lengo moja tu, ambalo ni kukuharibia maisha yako. Na hii ni kutokana na maandiko. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba kazi ya shetani ni kuua pamoja na kuharibu. Ni kuua na kuharibu. Kuua na kuharibu. Sasa unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, mahali popote unapoupata ujumbe huu. Unisikilize. Tangu umezaliwa na kupata ufahamu, tayari kuna watu waliokuwa wameshaandaliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Tayari walishapewa na muda wa kukutana na wewe. Tayari walishapewa na muda wa kuondoka kwenye maisha yako. Kila kitu kilishaandaliwa kabisa katika ulimwengu wa roho. Na kila mtu uliyekutana naye kwenye maisha yako na utakayekuja kukutana naye kwenye maisha yako hawezi kukuacha kama alivyokukuta. Aidha ataongeza kitu kwenye maisha yako au ataondoka na kitu kwenye maisha yako. Atakujenga au atakubomoa. Atakusaidia au atakuharibia. Atakuvusha au atakukwamisha. Kila mtu anayekuja kwenye maisha hawezi kuondoka bila kuacha alama kwenye maisha yako. Na aina ya watu ambao tunaenda kuangalia ni marafiki. Bwana asifiwe. Sasa tunapoanza kujifunza eneo hili muhimu, nataka kuuliza swali la msingi sana, na ninaomba ulijibu ndani ya moyo wako. Nani alikuwa rafiki yako katika kipindi cha kukua kwako? Nani alikuwa rafiki yako katika kipindi cha kukua kwako? Nani alikuwa rafiki yako katika kipindi cha kukua kwako? Ninaposema nani, sizungumzi habari ya jina la rafiki yako, lakini nazungumzia ngazi ya mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa kitakusaidia kuelewa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 15, maandiko yanasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Bwana asifiwe. Hawa watu maandiko yanawatambua kama wapunga pepo. Maana yake walikuwa wakikuta mtu ana mapepo, wanayatuliza yale mapepo kwa kuyapa yanachotaka. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza pesa kwa njia hiyo. Sasa walipomwona Paulo anatumia jina la Yesu na mapepo yanatoka, na wao wakaiga. Kwa hiyo walipokuta mtu anasumbuliwa na pepo, wakaanza kukemea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Maandiko yanasema lile pepo halikutoka, lakini likawauliza swali muhimu sana. Likawauliza hivi, nyie ni nani? Nyie ni nani? Pepo halikuwa likiuliza kuhusu majina yao. Pepo lilikuwa linauliza kuhusu mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, lilikuwa linataka kujua mnatutoa kwa mamlaka gani? Kwa hiyo ninapokuuliza nani alikuwa rafiki yako, maana yangu ni kwamba Alitumwa na mamlaka ipi kuja kwako kama rafiki? Alitumwa na Mungu au alitumwa na shetani? Katika ulimwengu wa roho kuna watu wanatumwa na kuja maishani mwako wakiwa wamevaa sura ya urafiki, lakini sio marafiki, kwa sababu ndani yao wamebeba agenda ya kuharibu maisha yako au kupandikiza kitu ndani yako ambacho kitakuja kukutesa baadaye. Na ndio maana Yesu alitupa onyo mapema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Akasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Ngoja nifafanue kidogo upate kuelewa maandiko yana maana gani hapa. Katika mstari huu maandiko yanazungumza juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, maandiko yanazungumza habari ya manabii kwa maana ya kuelezea ngazi ya mamlaka ya kiroho. Na ukiangalia vizuri unaona Biblia imeweka alama ya koma kuonesha hilo ni jambo la kwanza linalojitegemea. Halafu baada ya hapo maandiko yanaendelea kusema watu, emsema watu, emsema watu. Maandiko yanasema watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Maana yake hawa ni watu wa kawaida kabisa, lakini nyuma yao kuna mamlaka iliyowatuma waje kwenye maisha yako. Na katika aina za watu ambao wanatumwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho ni marafiki. Sasa maandiko yanatuambia tujihadhari, kwa sababu kuna marafiki ambao wamebeba agenda ya kuja kuharibu maisha yako. Katika maisha haya tunayoishi katika dunia hii tunayoikanyaga, kuna watu ambao vifungo walivyo navyo vilitokana na aina ya marafiki waliokuwa nao tangu utoto wao. Kuna watoto ambao wanatoka kwenye familia zao wakiwa kama mawakala wa shetani, na ndani yao wamebeba agenda ya kuharibu maisha ya watoto wengine hapo mtaani, wamebeba agenda ya kuharibu maisha ya watoto wengine hapo shuleni. Lakini ukiwatazama kwa muonekano wa nje hawaonyeshi dalili yoyote ya ubaya. Kwa lugha nyingine, muonekano wao wa nje ni kama kondoo, lakini roho inayotenda kazi ndani yao ni roho ya kishetani. Wapo watoto ambao tayari wamebebeshwa mikoba ya uchawi na wamepewa kazi ya kuharibu maisha na destiny za watoto wengine. Kwa hiyo wanatumika kama instruments of demonic powers, wanatumika kama vyombo vya kupitisha nguvu za giza na kuharibu maisha ya watoto wengine. Na wapo kila mahali, kila mahali. Yupo mama mmoja nilipata nafasi ya kuomba naye. Yule mama ana mtoto wa kike wa miaka 10, lakini aliunganishwa kwenye chama cha wachawi na mtoto mwenzake ambaye walikuwa wakisoma shule moja. Anasema yule rafiki yake alikuwa anamtokea kwa njia ya ndoto, alafu anatembea mpaka wanafika kwenye kilinge cha kichawi. Huyu mtoto anasema alikuwa anafikiri ni ndoto, lakini haikuwa ndoto, ilikuwa ni tukio halisi kabisa lililokuwa linatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akawa anatumikishwa kufanya kazi za kichawi usiku, halafu asubuhi alfajiri anarudishwa. Akaanza kubadilika kitabia, akawa hapendi tena kusoma shule. Asante Yesu, baada ya maombi alifunguka. Lakini kitu ninachotaka ujue ni kwamba shetani anaweza kutumia marafiki kuharibu maisha ya mtu. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20 ya kwamba enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Maandiko yanaposema ataumia, maana yake marafiki wana uwezo wa kuumiza maisha ya watu. Kuna watu wameumizwa kiafya kwa sababu ya marafiki. Kuna watu wameumizwa kihisia kwa sababu ya marafiki. Kuna watu wameumizwa kimaisha kwa sababu ya marafiki, na wanateseka mpaka leo kwa sababu ya marafiki. Kuna watoto wanaibiwa nyota zao na marafiki zao wakiwa shuleni. Mtoto alikuwa anapenda kusoma, lakini unakuta ghafla hataki tena kusoma. Mtoto alikuwa anafanya vizuri darasani, lakini ghafla anaanza kufanya vibaya. Kuna kitu cha kiroho kimefanyika. Na ndio maana kama unasikiliza ujumbe huu ukiwa hapa Tanzania au mahali popote pale katika dunia hii, unisikilize vizuri, itakusaidia. Si kila mtoto ni lazima awe rafiki wa mtoto wako.
Ngoja nirudie, ngoja nirudie. Si kila mtoto ni lazima awe rafiki wa mtoto wako. Wewe kama mzazi, pima hali ya hewa katika ulimwengu wa roho imekaaje, alafu umsaidie mtoto wako. Kuna mtoto ambaye tangu alipompa rafiki yake daftari ya notes ilikuwa ndio mwisho wa kufaulu kwake. Kuna mtoto ambaye tangu alipoibiwa sweta la shule ndipo alipoanza kuugua. Kuna wengine wanateseka mpaka leo hii wakiwa watu wazima, mpaka leo hii wanateseka, lakini chanzo kilianzia kwa marafiki zao wa utotoni. Mandiri karabashitiri karabakori masika. Mandiri ya karabashiri ya tarabakori masanda. Hebu weka mkono kwenye kifua chako. Weka mkono kwenye kifua chako. Tumwamini Mungu anayefungua vifungo na kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Weka tu mkono kwenye kifua chako. Mandiri karabashitiri ya satarabakori masika. Ripa koria shiria tarabakori ya sandarabakokora. Indiri ya karabakori ya sitiri ya shatarabakokora. Kuna watu huwa mnapata ndoto za utoto wenu. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Lakini unapata ndoto, unajiona unacheza na marafiki zako wa utotoni. Hiyo ni ishara Roho Mtakatifu anakupa na anajaribu kukusaidia kulocate chanzo cha tatizo lako kilipoanzia. Mandiri ya karabashatarabakori masika. Mindiri ya karabashindiri ya tarabakori masika. Ninapoomba na wewe omba. Mwambie Yesu akufungue kutoka kwenye kifungo kilichosababishwa na marafiki wa utotoni. Inawezekana ni mtaani kwenu, au ni nyumbani kwenu, au ni shuleni, ambapo shetani alitumia mtu ambaye alikuja kwako kama rafiki, lakini ndani yake alikuwa amebeba agenda ya kuzimu, kupandikiza kitu kibaya kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, nifungue. Yesu, nifungue. Yesu, nifungue. Endelea, endelea, endelea. Rikandiria shandarabakori saka. Maria shiria ndarabakori masata. Rikandiria karabasitiria shatarabakori masika. Rapo korobo shindiria tarabakori masika. Kuna wengine mlikuwa na uwezo mzuri sana wa kimasomo, alafu rafiki yako akakwambia safari hii hautanipita tena, hautanipita tena. Baada ya hapo ukaanza kushuka kimasomo, na mpaka unamaliza shule ni kwa kustruggle, ni kwa kuhangaika. Maisha yako yamekuwa ni maisha ya kuhangaika pia. Unisikilize, muite Yesu, muite Yesu, mwambie Yesu nifungue, Yesu nifungue, Yesu nifungue. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Rika shandarabasata mandiri ya karabakoria satarabakosira. Endelea, endelea, endelea. Kandiri ya shata. Rafiki yako alikuazima nguo yako ya ndani ili aijaribishe kama inamtosha. Ulipompa tu ikatumika kama point of contact, ikatumika kama kiunganishi katika ulimwengu wa giza na mwili wako. Unateseka sasa hivi na magonjwa. Muite Yesu, muite Yesu, mwambie Yesu nifungue, Yesu nifungue. Kandiri ya shata rabakori masika. Rikandiri ya shata rabakori masaka. Kandiri ya shata rabakori ya sata. Endelea, endelea, endelea. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaoshiriki katika maombi haya, waliopo hapa Tanzania na waliopo nje ya Tanzania, mahali popote pale walipo, ninaomba nguvu zako na uweza wako ushuke ndani yao, ushuke ndani yao sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu ukawafungue, Yesu ukawafungue katika vifungo vyote vilivyotokana na marafiki wabaya waliotumwa wakiwa wamebeba agenda za kuzimu kwa malengo na makusudi ya kuharibu maisha yao. Baba wa rehema, ninaomba nguvu zako na uweza wako upite ndani yao, upite ndani yao, upite ndani yao, ukawafungue, ukawafungue, ukawafungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika shandarabasata, rika shandarabakoria sata ndarabakori masika, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo vya nafsi vilivyoachiliwa na marafiki zako wa utotoni vikakuachie, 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 vikakuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uteka ulioachiliwa na marafiki zako wa utotoni katika jina la Yesu Kristo vivunjike na kukuachia, vivunjike na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vitoke na kukuachia, vitoke na kukuachia, vitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vifungo vilivyokupata ulipokuwa shuleni, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na nguvu zake, ipite na moto wake, iende ikavikate na kuviteketeza, vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nazishinda mamlaka za kishetani, nazishinda mamlaka za kishetani zilizoniunganisha na marafiki wabaya katika utoto wangu. Nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka za kichawi nazishinda kwa damu ya Yesu. Mamlaka za kifalme nazishinda kwa damu ya Yesu. Mamlaka za anga nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya Yesu. Nasimamisha kiti cha enzi cha Kristo Yesu, nasimamisha kiti cha enzi cha Kristo Yesu kama silaha, kama silaha, kinishindie vita yangu, kinishindie vita yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo kilichofunga maisha yangu kupitia marafiki, kilichofunga maisha yangu kupitia marafiki, toka achia, toka achia maisha yangu, toka achia maisha yangu, toka achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka achia maisha yangu, toka achia maisha yangu. Haya, endelea kuomba, endelea kuomba. Amuru hivyo vifungo vya marafiki wa utotoni vitoke na kukuachia, vitoke na kukuachia katika jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kuamuru, endelea kukemea, endelea kuamuru. Kemea vitoke vikuachie, kemea vitoke vikuachie, usinyamaze, usinyamaze, endelea, endelea, endelea. Rapa shanda rapa kori masika rima shanda rapa kori bashanda. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kandirisha tarabasika, kama Yesu alivyoenda kwenye nyumba ya Yairo, apite kwenye historia ya kukua kwako. Mahali popote marafiki walipotumika kufunga maisha yako, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti, roho za magonjwa, toka achia maisha wewe mtu, toka achia maisha wewe mtu, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninavunja kwa damu ya Yesu kamba za kuzimu ulizofungwa na marafiki zako wa utotoni, ninazichoma kwa moto wa Mungu lao, ninazichoma kwa moto wa Mungu lao katika jina la Yesu Kristo. Ninaziamuru zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haya, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia hiyo nafsi, achia huo mwili sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wewe achia maisha yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kifungo cha magonjwa kilichopandikizwa ndani yako na marafiki, ninakivunja sasa, ninakivunja sasa na kukiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia mwili wake, achia mwili wake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, toka. Ninafuta huo mkataba, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Vifungo vya maneno, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua yaliyopandikizwa ndani yako, yakuachie, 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 yakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia mwili wake, toka, Achia mwili wake, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nafsi, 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 nafsi iliyowekwa mateka, ninaikomboa sasa kwa damu ya Yesu, ninaikomboa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote nafsi yako inaposhikiliwa, ninatuma moto, natuma moto, natuma moto. Hivyo vifungo viachie, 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 viachie nafsi yako, viachie nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Hiyo nafsi yako ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguke kutoka kwenye hicho kifungo, ifunguke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kandili shatarabakori masika. Endelea, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Rika shandarabasika, rapakori mashandarabasika. Nasema na rafiki, nasema na rafiki, nasema na rafiki, nasema na rafiki anayeyatesa maisha yako. Natuma moto wa Mungu lao ufike mahali popote alipo. Moto wa Mungu lao ufike, moto wa Mungu lao ufike, moto wa Mungu lao ufike. Fire, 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 fire of God, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu lao ufike, moto wa Mungu lao ufike. Achie maisha yako, achie maisha yako, achie maisha yako, achie nafsi yako, achie kwa damu ya Yesu. Wewe achia maisha ya huyo mtu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Umeshikilia nyota yake, umeshikilia nyota yake ya kufanikiwa, alafu yeye anateseka. Achia nyota yake, achia nyota yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja uhalali wako kwenye maisha yake, navunja uhalali wako kwenye maisha yake. Toka, achia, toka, achia, toka, achia nyota yake, toka, achia. Natuma moto, natuma moto, achia, achia nyota yake, achia kwa damu ya Yesu, achia hatua zake, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia. Wewe rafiki wa kichawi, wewe rafiki wa kichawi, umeficha nafsi ya huyu mtu kwenye uvungu wa kitanda. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu ipite mpaka huko uvunguni, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu afunguliwe kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana, hizi nafsi zifunguliwe, zifunguliwe, walio kwenye dari wafunguliwe, watoke kwenye hicho kifungo, watoke kwenye hicho kifungo, watoke kwenye hicho kifungo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wewe uliyefungwa kwenye dari, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Hizo nafsi zilizofungwa kwenye mashimo zitoke kwa damu ya Yesu, zitoke kwa damu ya Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Maisha yako yafunguliwe, afya yako ifunguliwe sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikashanda rapashita rimashanda rabasika ndira bakori mandira. Kila mapepo na majini, roho zote za kichawi, roho zote za kijini, katika jina la Yesu Kristo zinazokamata na kushikilia maisha yako, ninaziamuru zikuachie, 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 zikuachie sasa, sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, achia mwili wake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, maisha yako yafunguliwe sasa katika jina la Yesu. Uzima mpya uingie ndani ya mwili wako, uzima mpya uingie ndani ya afya yako, uzima mpya uingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nuru yako irudi sasa, nuru yako irudi, akili na uwezo wako wa ndani urudi ndani yako, urudi ndani yako sasa, sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yale maisha ambayo Mungu alikuumbia katika jina la Yesu Kristo yatokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile nguvu yako ya ndani irudi ndani yako sasa, irudi ndani yako sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri ya shatarabakori masika. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Marika shandarabasika. Haleluya.